Bado mambo ni mazito kunako kesi ya Fei Toto na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF imetumia muda wa saa 2 kuweza kumaliza na kupitia upya shauri la mchezaji Feisal Salum Fei Toto na klabu ya Young Africans linalohusiana na mkataba baina ya pande hizi mbili. Shauri hilo lilianza kusikilizwa saa 5:20 asubuhi na kuweza kumalizika saa 7:20 mchana, ambapo pande zote mbili ziliweza kuondoka eneo la tukio katika ofisi za TFF ambazo ziko Dar es Salaam nchini Tanzania. Hayo ilikuwa ni mapitio ya pili baada ya mwanzo TFF kuweza kuamuru kuwa Fei Toto ni mchezaji halali wa Young Africans Sports Club na anapaswa kuweza kurejea kikosini, lakini upande wa mchezaji huyo hakukubaliana na majibu hayo na kuweza kuomba mapitio ama review, na ndicho ambacho kimeweza kutokea leo na kimeweza kufanyika pia. Kinachosubiriwa hivi sasa ni maamuzi kamili. Sasa Fatma Karume ambaye ni mwanasheria pia wa mchezaji Feisal Salum Fei Toto ameweza kuhojiwa na wanahabari na akaweza kuzungumza, lakini aligoma kabisa kuweza kutoa jibu la moja kwa moja, na hatimaye alichoweza kujibu ni kwamba tusubiri maamuzi rasmi, lakini pia akiweza kusema anaamini mchezaji Fei Toto ndiye ambaye ana maamuzi rasmi kwamba aamue nini, kwamba acheze Young Africans ama aendelee kuwa na uamuzi wa kutokubaliana na uamuzi ambao pengine unaweza kuamuliwa na shirikisho la soka Tanzania TFF, I mean kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji shirikisho la soka Tanzania TFF. Sawa. Sasa inavyoonekana ni kana kwamba Fei Toto anakwenda kushindwa kwa mara ya pili. Image ama picha ambayo nimeiona kuhusiana na namna gani ambavyo mwanasheria wa Fei Toto alivyokuwa anazungumza, body language, namna gani ambavyo alikuwa anazungumza pia inakupa jibu pengine Feisal anakwenda kushindwa kutokana na hichi ambacho kinakwenda kutokea. Na utafahamu kwamba mwanzoni pia maamuzi yaliyoweza kutolewa ni kwamba Feisal rasmi akaichezea Yanga, si ndio? Sasa kwa maana ya review ya leo, matokeo tunayasubiri, lakini kila kitu kinaonekana kwamba Fei Toto atakwenda kushindwa kwa mara nyingine. Sasa kama maamuzi yakitoka kwamba Fei Toto ni mchezaji halali wa Young Africans, unafikiri nini ambacho kitakwenda kutokea? Of course Fei anaweza akaamua kwenda kwenye mamlaka za juu zaidi kwa maana ya CAS ili kuweza kutafuta uamuzi ama uhuru wake zaidi, na mama yake aliweza kuzungumza mambo mengi sana, jambo ambalo linaonyesha kwamba kama familia wenyewe hawakubaliani na kile ambacho kimeamuliwa kwa siku za hivi karibuni, ama hawakubaliani na mtoto wao ambaye ni Fei aweze kuichezea Young Africans. Kwa hivyo kwa vyovyote vile, hata kama Young Africans wakishinda kwenye hii kesi, lakini kuna dalili kubwa sana kwamba Fei Toto akasogea kwenye mamlaka za juu zaidi, FIFA, I mean kasi na vitu kama hivyo, ili kuona namna gani ambavyo anapata haki yake ambayo anahitaji. Na of course mkataba wa Fei Toto unamalizika mwaka 2024 nafikiri ipo hivyo, na ndivyo ilivyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakishauri kuhusiana na issue ya Fei Toto kwamba kwa nini Fei Toto aliamua kufanya maamuzi haya. Of course hatuwezi kujua ni kwa nini Fei Toto mwenyewe aliamua kufikia maamuzi haya ambayo ameyafikia ama aliyafikia mwenyewe since last year mwezi wa 12 ndipo ambapo mambo haya yalianza kurindima. Kwa hivyo hatujui, lakini yeye mwenyewe ndiye ambaye anajua. Sasa watu wengi wamekuwa wakishauri kwamba kwa nini Fei asingemalizana kwanza, I mean asingemaliza mkataba wake akaendelea kufanya vizuri, I mean kufanya kazi yake nzuri ndani ya klabu ya soka Young Africans, and then mwisho wa siku Young Africans wataona wenyewe, and then waweze kumuongezea mkataba ama kumpa ofa kubwa, ama vilabu vingine nje ya nchi viweze kumuona na kuweza kumsajili na vitu kama hivyo. Ni miongoni mwa watu ambao wanashauri, lakini watu wengine wanadai kwamba kile ambacho alikizungumza Mama Fei ni kitu cha kweli, wengine hawakubaliana nacho. Kwa hivyo Scenarios ni nyingi sana kuhusiana na issue ya Fei Toto, na sisi tunasubiri kuona namna gani ambavyo maamuzi gani sasa yatatoka kuhusiana na kesi ya Fei Toto, kwa sababu imekuwa ni kesi ya muda mrefu sana. Kwa hivi sasa kila mmoja hivi sasa anatamani kuona namna gani ambavyo mambo haya yanamalizika na hatimaye mchezaji aweze kuendelea na maisha yake binafsi ya soka na vitu kama hivyo. Na kuna pande mbili zimegawanyika, kuna ambao wanamtetea Feisal kwa kumuona kwamba yeye ndio mwenye haki, lakini kuna wengine ambao wanamtazama Fei kama mkosaji. Hivyo hivyo, na hizi ni pande mbili of course ambazo haziwezi kukwepeka. Na majibu ya Hersi hivi majuzi aliweza kuzungumza akiwa Clouds FM pale, aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na masakata mbalimbali. Aidha aliweza kuzungumzia issue ya Mayele, lakini miongoni mwa issue ambayo aliweza kuzungumza ni issue ya Fei, akiweza kusema kwamba pale ambapo mchezaji anahitaji kuondoka na kuna ofa kubwa ambayo imekuja, wao wako tayari kama Young Africans. Na hivi ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka ya Young Africans. Na of course kama wenyewe Young Africans na Fei Toto wanaweza kukaa chini wakasuluhisha haya mambo and then wakaona namna gani ambavyo kila mmoja anaweza kupata haki yake and then kila mmoja apite hivi, sawa bwana. Na kuna vilabu kadhaa, I mean, klabu ambayo ilikuwa inatajwa sana kwamba ni klabu ambayo itakuja kumchukua Fei Toto, ambayo pia inatajwa kwamba ilimpa mkataba mnono sana Fei Toto, ni klabu ya soka ya Azam FC kutoka Chamazi pale. Ni klabu ambayo inatajwa kwamba ni klabu ambayo ilikuwa na nia kubwa sana kuweza kumsajili nyota Fei Toto, lakini mara baada ya kuweza kuibuka sintofahamu, Azam FC wakakaa pembeni and then Fei Toto amalizane kwanza na Young Africans Sports Club and then mambo mengine yaendelee. Sasa kitakachoendelea sote tutakufahamisha hapa, ambacho kitaendelea kuhusiana na maamuzi mazima ya Fei Toto, na of course kila mmoja anatamani hili liweze kumalizika, maisha yaendelee, na ndivyo ilivyo.